Bwana asifiwe. Na mshukuru Mungu ni kwa sababu ni Mungu wa neema na yeye ni mwaminifu kila wakati, na nina furaha sana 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 nikiwa mbele yenu na nikiwa ninaongea maneno haya, kwa sababu ninataka kuongelesha familia, kwa sababu ninasikitishwa na vifo ambavyo viko katika familia. Wakati mwingi tunasikia katika news, in fact hata siku hizi news si kama news, ni kama bad news. Kwa sababu kila siku tunasikia baba ameua mama, mama ameua bwana, watoto wameuawa, wengine wametupwa kwa gunia kwa sababu ya conflict. Siwezi nikajua kabisa conflict inatoka wapi, lakini pia ninaweza nikaangalia katika hali ya familia. Niangalie kitambo. Kitambo kungekuwa na mwanamume mmoja ako na wamama saba. Lakini yule mwanaume alikuwa na authority. Yaani angekuwa na authority juu ya familia yake na angekaa na familia yake. Watoto wote wangekula kwa nyumba moja, watoto wote wangejua wao ni watoto wa mama, wa baba mmoja. Lakini siku hizi tunaangalia kitu ingine tofauti sana, kwa sababu sijui ni parenting ama ni nini. Kwa sababu utakuta mwanaume ana mke mmoja, lakini tena ameshindwa na majukumu ya huyo mwanamke mmoja. Na ameachilia, yani ameachilia, yani ni kama kuna kuchoka fulani ambako kuko katika familia wakati kama huu. Na ndio unaona kuna vifo vingi. Kwanza ni kwamba watu hawakufundishwa juu ya kulea ama juu ya majukumu katika boma. Nadhani inakuja kama a result of kuuana wakati kama huu. Kwa sababu wakati mwingine mtu akibebewa mzigo, kama vile Biblia inasema ya kwamba mwanaume ndio mwenye kazi ama mwanaume ndio kichwa cha boma. Lakini wakati akifika mahali na ashindwe kushikilia ile boma kama kichwa, yeye kama kichwa, mara nyingi wamama wanajiingisha ndani. Kitu ambacho nimeona kina hatari sana. Kwa sababu akijiingisha, tuseme kwa mfano ameongoja unga, imefika mpaka jioni, unga haujakuja. Anasema, sasa mtoto amelia, amenyonya mpaka hana kitu cha kunyonya. Hasa inafika mahali anaona hapana, mimi nitatoka, nitaenda kutafuta kazi. Mama akienda kutafuta kazi, yule mama jioni atakuja na unga, ajue oh, kumbe ningekuja na unga. Kesho yake tena ataenda. Yule mama akija atajua oh, na hii nyumba yangu haina sofa set. Ikiwa hii nyumba basi haina sofa set, nitang'eng'ana niingie kwa vyama. Niingie kwa vyama ninunue sofa set. Mama anaingia kwa vyama, ananunua sofa set kwa nyumba. Hiyo ni hatari ingine ambayo tena pia wanaume hawajaangalia wakaona kwamba ni hatari. Na kuanzia hapo yule mwanaume anaanza kuondokea. Akikuta kumepikwa anaondokea. Akikuta hiyo nyumba iko na kiti kipya anaondokea, anaona tu ni vizuri. Akikaa akute kumenunuliwa ng'ombe, anaona kumbe wanaweza nunua ng'ombe, kwa hivyo mimi sitawahi nunua ng'ombe. Yaani wanaenda wakitupwa nje, wanaenda wakitupwa nje. Makosa yenye ninaona wamama jamani, ni there is no day tutakuwa vichwa katika nyumba zetu. Ni tuache wanaume wawe vichwa vya nyumba yao. Let them do, let them do it. Tuseme kwa mfano, mtoto anataka kiatu cha shule. Labda umeitisha, mwezi umeisha, mtoto akienda akikanyanga chini. Wacha hata huo mwezi mwingine uishe. Lakini umuonyeshe wewe ndio kichwa, wewe ndio msaada wa hii boma, na wewe ndio utafanya kazi kwa hii boma. Maana ile wakati utaenda ujipiganishe ukuje na hiyo kiatu, huyo mtu anaondokea. Kesho unaenda anakuja anakuta ai kuna ng'ombe, anakuta ai kumejengwa, ai kumefanywa nini. Hakuna vile utaweza kukua umejenga, utaingia kwa nyumba yenye imejengwa Ukute chakula kimepikwa, ukute kiti ambacho unakalia si chako, ukute masufuria hata haujui iliingia kwa hiyo boma aje, na ulete amri. Hiyo amri itakuwa haina nguvu katika hiyo nyumba. Mwanaume kukuwa na amri ni kuleta. Mimi tukilelewa wakati tulikuwa wadogo, nilikuwa ninaona wakati tu, kwa sababu kwetu ni Kitale na tulikuwa tunakula ugali kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini ile siku tutauza nyasi ya ng'ombe na baba akuje akute kumepigwa chapati na tumpe chapati, na si alikuwa ametoa hiyo unga. Kulikuwa kunaleta shida sana. Kwa sababu gani kumeletwa unga? Mmekula chapati mkiwa na ruhusa ya nani? Kwanza ni nani alinunua unga na ni nani alinunua mafuta? Na kama tulikuwa tujakula hiyo chapati hatungekula, maana ingetupwa nje. Maana alikuwa ana protect wanaume wake pale kwa ile nyumba, ya kwamba yeye ndio ako suppose kusimama na boma yake. Lakini sasa siku hizi ninashangaa, wewe ukikuta chapati unakula, wewe ukikuta nyama unakula, wewe ukikuta nini, na si wewe umetoa. Sasa hapo pia nimeona pana kasoro na kuuana kwetu katika nchi yetu ya Kenya itaendelea kwa sababu hatutaheshimiana. Lakini pale mwanzo tukiwa tunajua vile tutaanza, na mimi ninaomba wanaume sana, Mungu awasaidie waweze kusimama kwa position yao kama wanaume wale wa kwanza. Utakuta mwanaume alikuwa na wanawake 7, na hao wanawake 7 wote ule mwanaume alikuwa anajua kile watakula na kile watavaa, na hao watoto wote. Kwanza kuna mmoja aliletwa mpaka kwa TV na wote wangekula wale wa mama. Juzi nilishangazwa na kijana mdogo ambaye anaitwa Kimani ambaye ametrade na watu sahihi, hiyo ndio story yake iko juu, na aliwekwa tu kwa TikTok. Lakini akaulizwa, kijana unafanyanga kazi gani? Huyo kijana akasema ninatangazanga sokoni. Akaulizwa, ukipata pesa unapeleka wapi? Napelekea mam. Ai, unapelekea mam kwa nini isiwe ni dad? Akauambia hawa watu ambao walikuwa wanamhoji, siwezi kupelekea dad. Akaulizwa, kwa nini huwezi ukapelekea dad? Akasema dad anakunywanga kitu kidogo. Unajua hiyo ilinivunja moyo. Alafu na nini tena dad anafanya? Anavuta kidogo. Kwa hivyo dad anavuta na anakunywa kitu kidogo. Kwa hivyo huwezi kumpa pesa, siwezi kumpa pesa. Kwa hivyo mimi ninaona hivi. Katika kisasi ambacho tuko, tujitahidi zote kulea family. Maana kuna siku itafika mzee aanze kulaani familia yake. But what is the input ambaye umeiweka katika familia hiyo? Kwa sababu huwezi ukavuna mahali hukupanda. Ni lazima upande, ni lazima watoto wajue ya kwamba baba yetu amesimama na sisi, ya kwamba mama yetu amenisi. Don't let this job ifanywe na wanawake. It was never for them. Hakuna mahali hata kwa Bible inasema ya kwamba watoto wazazi waende shule, wamama waende shule, wamama wasomeshe watoto, wamama wafidi familia, wamama wafanye. Hiyo haikuwa kwa mpango wa Mungu. Tusianze kuleta maneno mapya katika nchi. It will never work. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu niongee na familia, niwaambie wajichunge, kuna shetani ameingia. Ukikuta mambo yote imefanywa, don't rejoice. Angalia vile na wewe utafanya, because there is tomorrow, there is history. Kuna ile kukaa chini na tukumbuke ni vile kulikuwa na tutaelezana. Ukikuta wamama wengi wanakufa na madepression, wamechukua maloni na hawaendi mbinguni, kwa sababu ukiwa na loan kuenda mbinguni ni ngumu. Hata unapoanza kuomba Mungu Baba nisaidie, unasema Gai, ninaomba na kesho ni siku ya kulipa loan. Yaani ukiwaona ni kama wenda wazimu barabarani, lakini ikiwa watasaidiana, ninajua mambo yatakuwa mepesi. Unaweza kuwa labda unaona si vizuri kuingilia, ama si kwa sababu siingilii wanaume tu, hata wamama. Kuna wale ako na pesa zake hata hawezi toa, hata afadhali watu walale njaa, na ako na pesa kwa mfuko, lakini anaona mzee ndio alikuwa atoe, na ako naye na wanalala njaa. Kunao yani. Kwa hivyo ninaongea kwa both sides ya kwamba tuone hii ni kazi ya kushirikiana ili familia ziweze kusimama na Mungu atusaidie.
Mbarikiwe sana.